Bongo, nyumbani kwanza.
TARURA alikuwa anaelekeza jinsi ya kulipa. Kwa hiyo mpaka sasa wanajua bado TARURA wanakusanya mapato. Lakini
Wanaowapiga ni TARURA au wakusanya mapato?
Ni wakusanyaji mapato ambao wako chini ya halmashauri ya manispaa. Sio TARURA tena. TARURA sasa hivi Naam.
Kwa hiyo ni watu wa manispaa. Kwa hiyo mzee wewe hapo una hatia. Haya, tulia hapo hapo. Manispaa mnaokusanya ushuru njooni. Na mngetusaidia kutengeneza njia hapo. Haya, mzee, unawapiga wapiga kura wetu.
Si kweli.
Waongo kwa hiyo.
Naomba nitoe historia. Anachozungumza, alicholalamika kweli kulifanyika mkutano pale Bombardier. Kweli si kweli? Nimesema ulifanyika mkutano Bombardier. Kweli si kweli?
Kweli.
Na baada ya hapo mheshimiwa mkuu wa mkoa aliitisha kikao. Kwa hiyo mimi ningeomba mheshimiwa Mneki nimuombe mkuu wa mkoa aweze.
Hatumtaki mkuu wa mkoa, tunakutaka wewe. Kwa sababu huyu hakusanyi mapato.
Swala hilo
wewe kama mwakilishi.
Ndio.
Wewe si mkurugenzi brother?
Ndio.
Wewe ndio boss pale. Una maduhuli, una wasaidizi wako, una nini? Kwa nini tukamsumbue mkuu wa mkoa? Kama mkuu wa mkoa alitoa maelekezo, ulipokea wewe. Umeyafanyiaje kazi?
Tulishayafanyia kazi. Na mpaka toka mkutano wa mkuu wa mkoa sijapata lalamiko lolote ofisini kwangu.
Kwa swala la kuwapiga vijana wa bodaboda na bajaji Singida limeisha.
Liliisha na Ndio.
kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa. Haya, tulia hapo hapo. Liliisha lini? Tangu
Ni zaidi ya mwezi mmoja mkuu.
Zaidi ya mwezi mmoja.
Ndio.
Haya, tulia hapo hapo, sio na haraka. Brother, mmeacha kupigwa mwezi umepita.
Hapana mheshimiwa. Hilo swala la kutokupigwa bado lipo. Bado lipo, na nina mtu ambaye ameshapigwa na amekaa sero zaidi ya siku 5.
ST Bongo, nyumbani kwanza.